Hao wanakubali maulidi, hao wanakataa, wote wamekubali maulidi bid'a, wote wamekubali. Ila makhtalafiana bid'a nzuri au bid'a mbaya. Je, bid'a itakuwa bid'a nzuri, bid'a mbaya, au bid'a ni bid'a tu? Hii ulama kila mmoja na hoja yake, kila mmoja ametumia ushahidi wake. Lakini maulidi
Wako katika watu ambao ni ndugu zetu Waislamu waliozua katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bidhabt bid'a sugu ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakasema ni bid'a hasana, ni uzushi mzuri. Tutapima maneno haya na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Muislamu, tizama haya maneno, upime makini, uone mwenyewe ni nani anayezungumza haki katika suala kama hili. Qalu bid'atun hasana, wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza katika hii aya kuwa hii dini ameikamilisha kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, pale alipomwambia al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikatimiza neema yangu juu yenu, wa raditu lakum al-islam dina, na nikawaridhieni Uislamu kuwa ndiyo dini yenu. Kwa hivyo dini iliyokamilika ni ile dini aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Neema iliyotimia ni neema ya dini aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Uislamu ambao Allah ameuridhia ni Uislamu aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Qalu bid'atun hasana, والنبي صلى الله عليه وسلم يقول فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam fa inna kulla muhdathatin bid'ah, wakajibu kuwa kuna bid'a iliyo nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi katika dini ni upotofu. Wakajibu la, bali kuna mambo ambayo si katika upotofu. Tayib, wamalizia na hii hadithi wa kulla dalalatin fi nar, na waseme kuna upotofu gani ambao ni wa peponi, kama walivyogawanya kullu mwanzo mpaka mwisho. Ni upotofu gani ambao utawaingiza watu peponi wawaelekeze Waislamu katika upotofu kama huo, waliyadhu billah. Qalu bid'atun hasana. وقال ابن مسعود رضي الله عنه وارضاه كل بدعة ضلالة، اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم. Kila uzushi ni upotofu, fuateni msizue, mmetoshelezwa, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imekamilika. Qalu bid'atun hasana. Faqala lahum Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana. Kila bid'a ni upotofu, hata wakiona watu kuwa ile bid'a ni nzuri. Qalu bid'atun hasana. Qala al-Imam Malik, imam dar al-hijra rahmatullahi ta'ala alayhi, man ibtada'a fi al-islam bid'ah yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam khana ar-risala. Watu hawajui uzito wa bid'a na uovu wake. Yoyote anayezua uzushi katika hii dini kisha akauona ni mzuri, basi huyu amedai kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya khiana katika kufikisha ujumbe, waliyadhu billah. Kwa dalili gani? Qala lianna Allah ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum fama lam Yawmaidhin dina fala yakunu al-yawma dina, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake kuwa leo nimewakamilishieni nyinyi dini yenu. Basi chochote ambacho hakikuwa dini wakati hii aya ikishuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haiwezekani kuwa dini leo. Kisha jiulize Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake ya da'wa 23 hata siku moja asisherehekee mazazi yake? Ikiwa ni kheri angetutangulia mbora wa viumbe sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr as-Siddiq atawale, ambaye ni rafiki yake wa karibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba wake, asisherehekee hata siku moja mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn al-Khattab akatawala alipotawala al-Khalifa ar-Rashid al-Faruq, asisherehekee hata siku moja. Dhun-Nurayn Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, miaka aliyotawala asisherehekee hata siku moja. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa huwa min ali baiti Rasulillah, katika watu wa nyumba ya Mtume sallam, akatawala alivyotawala, hakusherehekea mazazi ya Mtume sallam. Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ardah, ambaye ni mjukuu wa Mtume sallam, miaka iende asisherehekea mazazi ya Mtume sallam. Muawiya, ad-dawlatu al-umawiyya, ad-dawlatu al-abbasiyya, miaka yote ina kurun zipite, iwe wale watakaokuja baada yao watawatangulia wale wema katika kheri.
Wallahi ahlul bid'ah kwa hizi qaida wanazizua hizi watawapoteza watu wengi maskini wasiojielewa. Na mimi nawaonea huruma maskini wale mahizbi walikuwa mbakia bakia kidogo na athari ya sunna iliyobakia katika athari ya sunna kupinga bid'a kama hizi. Manake zamani ilikuwa watu waona mtu anayepinga maulidi na itima ndio mtu wa sunna zamani. Sasa hawa jamaa zetu maskini pia wampokonywe hiyo maulidi na itima pia wasipinge. Manake huyu alikuja hapo, kuna yule mzee alikuja hapa, yule bwana pia yeye alimsomea itima maiti yake alipofariki, soma itima yule. Afu ajifanya mimi hata ukija paka alfajiri sisi tushakujua zamani, wewe khurafi tu. Yani akija khurafi hapa akavaa ghutra ile ya Kisuudi, kisha akaweka ndevu, kisha akavaa joho, akatembea hivi na madaha madaha, ndio ashakuwa ni mtu wa sunna. Mashia wenyewe wako kule wavaa hivyo, na mtu mshia. Au mafikiri hakuna mashia Saudia? Wako makhurafi, wako mashia, kila aina watu wako, kama vile nchi yote nyingine wako mashia wavaa hivyo hivyo. Lakini kwa salafi ukija hivi, hata ukavaa kilemba ukakifunga kama sijui kitu gani, ukizungumza tu khurafi khurafi, huyo ndiye, asiwadanganye na mtakuja kujua. Satalamuna idha njala alghubar ahisanun tahtahu am himar. Ngoja vumbi litue, utajua lisimama pale ni farasi ama mpunda. Ukishtuka mpunda, sisi tulikuwa tunajua zamani farasi hana haja ya kuzua vumbi, huyo mpunda tu, kaidi hataki kuelewa. Basi msije mkachezewa akili. Fulani katika wanaoviona anasema ijmaa ishamtangulia. Maadamu ijmaa ishamtangulia khalas, hata akasema nini pia ashatanguliwa na ijmaa. Yani leo akatokea mtu akazungumza kinyume na ijmaa ya salaf, wewe waonaje wewe kama hii ni khairi ambayo salaf wameikosa mkaje mkaipata nyinyi? Yani salaf wao imewapita hii, mmeipata nyinyi wa sasa. Kwa wasiwafanyie talbis na maskini na waonea tena huruma mahizbi. Mlikuwa mmebakia na maulidi na itima, mwenda wapi? Hili swali atakamuulize mahizbi. Mlikuwa kwa wale wafuasi wenu muonekana watu wa sunna kwa kuwa mpinga maulidi na itima. Sasa inkuwa maulidi pia jamaa yenu huyo amewaleta, hamjielewi mnapokwenda. Unaona? Sasa munshika nini? Kilichobakia nini? Mmewacha mkawacha mkawacha, mwisho mmevia, hamna cha kusimamia. Na siku zote mtu akiwa fanya dawa hana cha kusimamia, huyo hajui alingania nini, hana kitu cha kutetea. Na kama uamini wewe muulize hizbi yote, muulize wewe walingania nini? Sisi tulingania watu kurudi kwa manhaji ya salafu salih, na tuwatetea kufa kupona.
Na tuomba Allah atupe thabati katika hili, tubakie hapa hapa. Nyi mwatetea nini? Ni kama khurafi. Khurafi muulize wewe wanilingania mimi katika nini? Hebu muulize khurafi, shekhe yoyote wa kikhurafi mchallenge, mwambie nyinyi mwalingania katika nini, kisha uone atakavyochanganyikiwa. Kiingereza wasema he has nothing to stand for, hana kitu cha kusimamia cha kulingania watu, hana kitu. Faqidu shay'i la yu'ti. Sasa walikuwa makhurafi jamaa zetu pia wakaekwa hapo hapo, hawana cha kusimamia, ndio kwisha. Na kama nilivyotajia, mtakuja kukumbuka maneno yangu, mtakuja kuwaona wale katika safu za wapiga matwari, ikiwa hawatajidiriki nafsi zao. Watu kama hawa waliokuja hawa wanaofanya tamii ya da'wa wakawapiga teke, basi pia ile kupinga maulidi pia itaondolewa. Na jamani, hizi ndaa hizi zina tabu. Angalieni vizuri ndaa zenu nyinyi, asije mtu kwa sababu ana uwezo wa mapesa na nini akawa ndio al-allama, afuatwa na ma TV, afuatwa na nini, kwa sababu tu labda ana pesa fulani watoa. Ya akhi, subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala ahaqu an yurduhu in kanu mu'minin. Kwa usizungumze kuwaridhisha watu kwa hisabu ya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukifanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakukasirikia na atawafanya hao watu waliokuwa nao wakukasirikie. Na alafu afunguliwe milango kwenye misikiti ambayo zamani ilikuwa inajulikana hii msikiti wa sunna. Iko wapi sunna? Ilikuwa msikiti ya sunna kwa sababu hakupigwi maulidi, hakusomwi dua kwa sauti baada ya swala, hakufanywi kadha. Iko wapi hiyo sunna sahihi? Yaani mtu kama huyu akianza kuzungumza kitu kama hicho, si wale watu wa sunna kama ni wa kweli pale pale wasimame, wazime mwanzo vile vipaza sauti, kisha wameangalia, hey, khurafi, haya bara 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 bara. Tulikuwa tufikiria mtu wa sunna tungeona hivi sura yako, lakini kumbe haumo, mtu wa bid'a. Nasoma kile mbali. Na haya maneno ukiyazungumza najua huwa wakasirika. Ndio ukweli ulivyo. Huu ndio ukweli ulivyo. Hampendi kuambia ukweli, lakini tutawaambia. Sasa kama mtaleta barua za makotini, sijui tumkushtaki, hizo msicheke, lakini hizo kwetu sisi ni kama love letters. Unajua barua za mahaba, alhamdulillah, kama barua za mahaba, na hatuwataki sasa. Mtumia barua na kupenda, hatuwapendi sisi. Msitutumie barua zenu. Nyikaeni chini kielimu, mzungumze ya mambo. Naelewa